Huhali gani mtazamaji wa Best TV popote ulipo? Hii leo Best TV tunaangaza kombe la dunia kwa mara ya kwanza liliweza kuanzia wapi na nchi gani ambayo iliweza kuwa mwenyeji wa fainali hizo. Ikumbukwe tu hakukuwa na timu yoyote kutoka barani Afrika ambayo iliweza kushiriki michuano hiyo kwa mara ya kwanza. Bila kupoteza muda, kombe la dunia liliweza kuanzishwa na shirikisho la mpira duniani FIFA na liliweza kuanzishwa pale nchini Uruguay, nyumbani kwao na Suarez, lakini pia Edinson Cavani, na liliweza kuanzishwa mnamo tarehe 13 mpaka tarehe 30 Julai mwaka wa 1930, na timu ambazo ziliweza kushiriki zilikuwa ni timu 13, na michezo ambayo iliweza kuchezwa zilikuwa ni mechi 18, na mfungaji wa mabao aliweza kutokea nchini Argentina ambaye aliweza kufahamika kwa jina la Guillermo Stabile, ambaye aliweza kuingia wavuni mara 8, na kwa asilimia kubwa mechi hizo ziliweza kuchezwa katika dimba kubwa kweli kweli kutoka pale nchini Uruguay ambalo lilifahamika kwa jina la Estadio Centenario ambalo liko pale katikati ya mji wa Uruguay. Dimba hilo lilikuwa lina uwezo wa kubeba watu 90,000. Sasa tutazame makundi ya kombe la dunia ya mwaka 1930 kwa sababu kulikuwa kuna timu 13, waliwezaje kuzibalansi timu hizo? Grupu namba 1 lilikuwa likiongozwa na Argentina, Chile, Ufaransa pamoja na Mexico, ambapo grupu namba 1 lilikuwa lina timu 4. Kinara wa kundi hilo aliweza kuibuka Argentina ambaye alijivunia alama 6, lakini grupu namba 2 liliongozwa na Brazil, Bolivia, Yugoslavia. Kundi hilo aliweza kuongoza Yugoslavia akiwa ana alama zake 4. Ikumbukwe kundi la kwanza lilikuwa lina timu 4, lakini kundi la pili lilikuwa lina timu 3, na kundi la tatu lilikuwa likiongozwa na mwenyeji Uruguay, Peru, Romania, na ambapo Uruguay aliweza kushinda kundi hilo akiwa ana pointi zake 4, na kundi la mwisho ambalo lilikuwa lina timu 3 pia lilikuwa na Belgium, Paraguay pamoja na United States kwa maana Marekani, ambapo USA aliweza kuibuka kinara wa kundi hilo. Kwa hivyo baada ya timu hizo 4 kuweza kuongoza katika makundi yao, basi nusu fainali iliweza kuchezeshwa draw. Makundi yaliweza kupangwa hivi: Uruguay aliweza kukutana na Yugoslavia, ambapo Uruguay aliweza kushinda ushindi wa bao 6-1, lakini pia Argentina alikutana na USA ambapo Argentina aliweza kushinda mabao 6-1. Kwa hivyo waliweza kutoshana nguvu na Uruguay, ikawa hakuna cha kuuliza. Argentina alikutana na mwenyeji wa fainali hizo ambaye ni Uruguay, na mechi hiyo iliweza kupigwa tarehe 30, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa Argentina kupoteza kwa mabao 2-4. Bao la kwanza la Uruguay lilifungwa dakika ya 12 na mchezaji ambaye alifahamika kwa jina la Dorado, ambapo Argentina walijibu mapigo dakika 20, ambapo Peucelle aliweza kuchomoa bao hilo na kuweza kuongeza Uruguay. Dakika ya 37 Stabile ndiye aliweka kamba ya kuongeza. Kufika dakika ya 57 Sia kutoka pale nchini Uruguay alipachika bao la kusawazisha, na kufikia dakika ya 68 Eliete aliweza kukandamiza bao la uongozi, na dakika ya 89 Castro akapigilia msumari wa moto ambao uliweza kutamatisha fainali hizo, ambapo Argentina aliweza kupoteza mchezo kwa mabao 4-2. Ikumbukwe tu refali alikuwa anatoka pale nchini Ubelgiji, yani Belgium, alifahamika kwa jina la John Langenus. Lakini pia siku hiyo ya fainali iliweza kushuhudiwa na watazamaji 68,000. Watu waliweza kufurika kweli kweli katika dimba la Estadio Centenario pale nchini Uruguay, lakini hakuna timu yoyote ya Afrika ambayo iliweza kutokea katika michuano hiyo, na Uruguay ndiye aliyeweza kunyanyua kombe hilo. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Hii ni Best TV.